Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana, hakikisha una subscribe. Tuendelee, ni kwamba Diamond Platnumz kama unavyojua ameoa, mke wake ni Zuchu ama Zuhura ambaye ni msanii wake pale WCB Wasafi, na walitupa taarifa hiyo, na hata ukifuata ukienda kwenye bio ya Zuchu upande wa Instagram utagundua kabisa kwamba Zuchu anajiita Mrs Dangote, au sio, Mrs Nasibu, akimaanisha kwamba yeye ndo mke halali wa Diamond Platnumz. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Zuchu kujiita mke wa Diamond, inaelezwa kwamba Mama Dangote anafanya shughuli ambazo Zuchu anatakiwa kuzifanya, ambapo inaonekana kabisa kwamba kwa mke kwa tamaduni za Kiafrika tunaona mwanamke ambaye aliyeolewa lazima ahakikishe mume wake anapendeza, anafanyia vitu mbalimbali. Endapo kama anataka kwenda kazini, basi inabidi ahakikishe anafanya usafi, lakini pia kuhakikisha hata nguo anazovaa bwana wake lazima ziwe safi. Kwa maana hiyo hatakiwi kwenda mchafu kazini, lakini pia anatakiwa aende akiwa anavutia na kunukia, au sio bwana? Sasa hizo zilikuwa ni mila na desturi. Sasa sijajua kwa kizazi cha sasa hivi, lakini hizo ndo mila za kidesturi, mila na desturi za Kiafrika. Sasa kilichotokea ni kwamba Mama Dangote anaonekana kufanya majukumu ambayo anafanya kama mama, lakini inaelezwa kwamba hayo majukumu alitakiwa afanye Zuchu, kwa sababu Zuchu tunaona yeye anajiita Mrs Diamond Platnumz, au sio bana? Lakini kujiita Mrs pia walivujisha picha kwamba Diamond anaoa. Kwa hiyo sasa hoja ikaja kwamba kwa nini Mama Dangote anafanya kazi ambazo anatakiwa afanye Zuchu, na kwa nini hata leo Diamond alipokuwa anaelekea pale Kawe inaonyesha kabisa kwamba alikuwa ametoka nyumbani kwa mama yake na wala Zuchu hakuwapo hapo. Lakini pia hata kwenye swala la kumtengeneza Diamond inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote ndo alihakikisha kabisa kwamba Diamond anapendeza, na hata tunaona hiyo suti aliyovaa Diamond Platnumz ilikuwa ni safi sana na pia iko makini. Tunaona Mama Dangote alifanya jukumu hilo ambalo wengi wanaona alitakiwa afanye Zuchu. Sasa kuna peji moja akinisanua hapa kwamba kwa nini Mama Dangote anafanya kazi za Zuchu, kwani Zuchu yuko wapi? Akaandika sema ukweli. Sema ukweli, au sio bwana? Sasa baada ya hiyo peji kuposti hivyo, inaonyesha kabisa kwamba kuna mambo nyuma ya pazia, pengine labda walitudanganya kwenye ile ndoa ama haikuwepo ndoa bali ilikuwa ni maigizo. Sasa maoni ya mashabiki, mmoja kaandika mambo mengi amwachie mkewe, mama ashughulike na Anko Shamte. Kama tunavyofahamu Mama Dangote mume wake ni Anko Shamte. Kwa hiyo kwa nini kwa namna moja ama nyingine ahangaike na Diamond? Kwa nini asihangaike na Anko Shamte? Kwa hiyo mambo mengi inabidi amwachie mkewe. Kwa nini mama yake afanye kitu kama hicho? Lakini ukiachilia mbali na hivyo, akajibiwa ushabiki kwamba Anko Shamte mizigo hana, ndo anatakiwa mfanye hivyo, hana maana ni halali yake, akiyafanyia mtoto wake kuna ubaya gani? Na uzuri pia hakuna kama kwako ni sawa, hakuna shida yoyote. Lakini pia mmoja akasema this man is married for crying out loud woman. I love my mother-in-law so much. She is my anyway, she is my husband. We have our privacy. They came around always anyway. Kwa hapa anasema kwamba kwa Kiswahili kwamba huo mwanaume ameoa kwa kulia kwa sauti kubwa na nampenda kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mwanamke wake Diamond yani Zuchu ni kwamba aliolewa, lakini kwa mama mkwe bwana ni moto unawaka, kwa sababu anaweza kusema she is my husband, yani he is my husband, anaweza kumtaja Diamond kama mume wake, lakini moto unawaka. Afu akaandika inaonekana atokei katika matukio kama haya, inaonyesha kabisa kwamba hakuna muunganiko mzuri. Sasa ukifuatilia huu ujumbe ni kwamba shabiki anasema kwamba this man is married for crying out loud woman. I love my mother in law so much, so is my husband, but we have our privacy. She doesn't come around always expect Except Christmas and Easter holiday. We travel to her city to visit her too. Mama Diamond is enough already. Maana yake anasema kwamba inabidi Mama Dangote awatembelee siku ya Christmas, sio kila siku yuko kwa mwanae, au sio bwana? Kwa hiyo sio kitu kizuri. Kimaanisha kwamba Zuchu atakiwa afanye majukumu yote na Mama Dangote atakiwa muda wote pale. Mwingine anasema kwamba Diamond likes he is mama boy and the wife know that and you have to know that they live a different lifestyle to yours, kwamba kuna lifestyle nyingine ya magharibi, yani kwa nchi zilizoendelea, maanake ni kwamba hawapendi sana kutembeleana sana, tofauti na huku kwetu tunakuta mtoto na mama yani tangu mdogo mpaka anakuwa mtu mzima. Mwingine anasema that's why Diamond is very blessed, he value his mommy, maanake anamthamini mama yake. Mwingine anasema RIP kwa our dead mothers jamani, wish we could have one. Manake anawatakia mapumziko mema mama zao walio tangulia. Mwingine anasema kwamba ukiwa na pesa lazima yani ukiwa na pesa lazima vitu kama hivi. Diamond anapenda mpaka tulio hatuna mama tunaona hivyo. Mwingine anasema maza nasuka mtoto nywele, maisha ya star bana. At this point utafute tu mke anayemtaka yeye. Tumechoka na subliminal zake. But Diamond is a world mama boy. Hata aje na angel, kazi anayo. Manake hata aje malaika, kazi anayo. Manake ni mtoto wa mama, kwa hiyo hawezi kumtenganisha na mama yake. Mwingine anasema unaweza kuwa na pesa mzazi akakuchukia. Haiwezekani. The truth is bitter. Mama yangu ananipenda sana, hivi hivi ndivyo sina pesa. Kwa hiyo unavyoona ni kwamba hapa Mama Dangote amefanya jukumu la Zuchu kuweza kumtengeneza Diamond, na wengi wanasema kwamba haikutakiwa kufanyika hivyo. Inabidi Mama Dangote ampe space Diamond Platnumz pamoja na mke wake na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Zuchu anajinafasi na kufanya vitu ambavyo vinatakiwa. Na siku ilikuwa ni siku nzuri sana. Diamond ameenda pale ametumbuiza vizuri na tunaona show ilikuwa fresh kabisa, lakini hii inaashiria kabisa kwamba Zuchu ni kama pengine ilikuwa ni sinema, kwa sababu haya mambo yanawezekana kabisa kwa namna moja ama nyingine inawezekana kwa sababu Diamond hatujaona sehemu yoyote ambayo labda pengine labda tangaza ndoa, lakini tunaona alioa kimya kimya. Sasa hii inaonekana kwa Mama Dangote kumhudumia mwanae, pengine labda ilikuwa ni ndoa ya kimya kimya, lakini pengine labda haina mashiko sana. Kwa hiyo tunaona mambo mengine yamekuwa yakiendelea kama kawaida. Kumbuka huyu ni Diamond Platnumz akiwa na mama yake, na leo ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa kampeni. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye kampeni pale Kawe, kampeni za Chama cha Mapinduzi. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.